Bana, kwanza nimpongeze mwamuzi katika kitu ambacho leo watu ambao wamekuwa na utata ni mwamuzi wa mchezo wa leo. Nimpongeze mwamuzi, lakini pia mechi ilikuwa mzuri sana. Mechi haikuwa na malalamiko yoyote kwamba kila mtu akafungwa kutokana na nani na yani hamna mtu ambaye ameondoka kwenye hii ground ya shule ya msingi Mkuranga kusema kwamba labda ameonewa na refa. Nimpongeze refa, lakini pia mchezo ulikuwa mzuri.
Hii michuano unahisi kwa inaweza ikawa ni sababu ya kukuza mpira wetu wa Mkuranga?
Ni sababu lakini kwamba changamoto kwamba unajua leo hizi ni tunapozungumza mbuzi, mwanzoni kidogo kulikuwa na changamoto zimejitokeza, unajua kidogo. Unajua mashindano kama haya kidogo mara nyingine yakitokea kwa mtu mwingine yote, mimi nilikuwa nashauri kwamba hebu waitwe wataalamu basi waweze kuzungumza juu ya mashindano haya, kwa sababu mashindano haya leo kumwambia mtu acheze zaidi ya mechi tatu mechi nne kwenye makundi ni ngumu kutokana na hali ya uchumi ulivyo. Lakini pia nilikuwa nashauri kwamba ikiwezekana kwa siku nyingine basi angalau ngumi jiwe ngoo nje, angalau kwamba mambo mengine yaweze kwenda.
Kipi waboreshe waandaaji ili michuano izidi kupendeza?
Moja, waongeze zawadi. Lakini kwamba kama wanaamua kuandaa hizi zawadi basi at least kwamba kuna mazingira kwamba lazima tucheze ngoo nje. Ngoo nje gharama yake kidogo ni nafuu. Ukipigwa kwa nyumbani na anashinda anapata nguvu, anaendelea na mashindano na hatua nyingine inayofuata.
Asante sana, jioni njema.
Asante.